Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania. Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe.
E bwana, leo katika pitapita zetu kama PTV Tanzania tunaye BEKATITLE. E bwana, mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Shwari.
Bwana namshukuru Mungu yani.
Sawa sawa. Wanaosema kwamba BEKATITLE wa sasa sio yule BEKATITLE wa enzi zile, kipindi kile mnakuja na mangoma ya kubang.
Hamna, mimi BEKATITLE ni yule yule. Kwa sababu mwanamuziki huwezi kuwa unaimba nyimbo za kubenki kila siku. Kuna nyimbo za kila aina. Mbona kuna wasanii kama kina Malomboso na wanaimba mapenzi, je, kusikia hata Malomboso kapiga nyimbo moja ya club ya kubenga hata siku moja. Ushaona, lakini mimi natoa nyimbo tofauti. Umeona kama nimetoa hivi na wewe. Kwa hiyo sitegemee labda itakayokuja itakuwa ya mapenzi, itakuwa nyingine tofauti kabisa. Ndio muziki uko hivyo. Yeah.
Kipindi kile ulikuwa unafanya kolabo na wakina Barnaba, ulikuwa unatambulika sana na mashabiki wengi walikufahamu, lakini sasa hivi kama kuna utofauti kidogo hivi, ikoje hii?
Hamna tofauti. Kila siku siwezi kumshirikisha mtu na ngoma nimewashirikisha wasanii wengi sana. Kina Billnass nimefanya nao nyimbo sijatoa, kina Numzi Wanda, kina Sholo Mwamba na ngoma kibao. Kwa hiyo kila ngoma naipa nafasi yake na muda wake. Kwa hiyo itakapofikia wakati nitatoa nyimbo. Unaona eh? Kwa sababu pia watu hawajui BEKATITLE wanafanya nini. Kwa sababu mimi sina management, unajua, alafu nafanya movement zangu, nafanya biashara zangu, natoa hela kidogo, nafanya pia kwenye muziki. Kwa hiyo inabidi watu watambue mimi sina management, kwa hiyo natumia nguvu kubwa kidogo kusimama mwenyewe kuhakikisha muziki wangu unafika sehemu fulani. Alafu isitoshe hizo collab ninazo pia ndani, ikifika muda nitaziachia watu wataziona.
Unaweza kuniambia utofauti wa kufanya ngoma za mapenzi na kufanya ngoma zile ambazo sio za mapenzi? Yaani nyimbo za mapenzi na zile ambazo sio za mapenzi. Ni zipi ambazo zinaingiza mtonyo zaidi?
Nyimbo zote zinalipa, hamna cha mapenzi, hamna ni ngoma iwe kali, idea iwe kali, wafikie watu wabambe. Yaani hainaga kusema labda nyimbo hii wala hii, nyimbo zote wewe mwenyewe msanii kichwa chako kuumiza kichwa kutoa ngoma kali. Ukitoa mapenzi kali itapendwa, ukitoa kubang kali ya party itapendwa. Yeah.
Kwa ngoma zote mule mule.
Ngoma zote ni idea tu, kwa sababu unaweza ukaimba nyimbo za mapenzi kawa mbaya isipendwe, ukaimba nyimbo ya kubang kawa mbaya isipendwe. Kwa hiyo tatizo msanii wewe mwenyewe mziki uje unatakiwa ukae ufikirie kwamba sasa hivi washabiki wanataka nini? Sasa hivi washabiki wanataka kitu fulani. Ngoja na mimi nifanye kitu fulani. Mziki ndio uko hivyo. Yeah.
BEKATITLE, umekuwa kwenye game kitambo sana. Hivi ni ngoma ipi ambayo ulifanya na ikakutambulisha kwa kiwango kikubwa sana na mpaka leo unasema da, hii ngoma kweli ndio ilinifikisha mahala hapa nilipo?
Nyimbo nyingi, Barnaba nasema nawe, Baikoko, maarufu, zote hizo mpita njia, nyimbo kibao kiukweli. Sio kwamba baba nyimbo moja. Sababu msanii huwezi ukatambulika na nyimbo moja, lazima uwe na nyimbo pia nyingi nyingi tofauti. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu, baadhi ya ngoma nyingi zimependwa na zinajulikana, kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu. Yeah.
BEKATITLE, umekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye huoneshi mafanikio yako kama wasanii wengine. Unadhani inatokana na nini?
Unajua kila mtu na maisha yake, mimi sipo hivyo. Kwa hiyo naweza nikaonyesha kitu changu tu kidogo nikaonekana labda analinga labda. Kwa hiyo mimi naonaga vinaga maana mimi watu angalie mziki wangu, fuatilie show zangu, nafanyaje mziki, hayo maisha ya kwangu binafsi watu hayawahusu. Yani ni mambo yangu personal, sipendagi kuweka wazi hadharani kwamba eti baba nimenunua gari, nimenunua nyumba, sio ni hivyo vitu vya kawaida tu kwenye maisha ya binadamu. Kwa hiyo mimi nataka mashabiki wapende mziki wangu, wapende kazi zangu basi. Yeah.
Sababu tumeona wasanii wengine unakuta mtu anaweka wazi kwamba sasa hivi niko na mjengo, sasa hivi niko na ndinga hii nimebadilisha, lakini BEKATITLE hata hujawahi kuonesha ndinga wala hujawahi kuonesha kwenye mitandao kwamba una bang na mlembo wa aina fulani hivi, yani na ukavimba hivi kwamba
Yaani mimi kwanza sitakagi kabisa hii mambo ya kuonyesha su ndinga su mrembo na bang. Mimi nafanya kazi, mziki wangu nafuatilia mziki, nazunguka, nafanya show sehemu mbalimbali. Hivyo vitu jua watu wengine sifa. Unajua kila mtu ana maisha yake. Kuna watu wanapenda sifa, kuna watu wanapenda show off, lakini mimi ni mtu ambaye simple, naishi maisha yoyote. Hata ukinikuta niko mtaani kama hivi nakuwa nimetulia, nakuwa na mambo yangu ya. Kwa sababu unaweza kwa kuna vitu ukakuonyesha afu baadaye vikakukosti pia wewe mwenyewe. Ujue sio kila kitu takiwa mtu aone. Kuna baadhi ya vitu watu watakiwa wajue na wavione. Kama nina nyumba kali na gari kali watu wataona, watasikia, sio mpaka ati niwaonyeshe ni haitakiwi. Mimi kwangu sio.
Kwani kuonesha mafanikio yako wewe msanii ni dhambi?
Sio dhambi, ila mimi sipo hivyo, yani sina huruka hiyo, siwezi hata siku moja. Na ndio maana mimi huwezi kunikuta ati niko na mabouncer si wapi hata siku moja, sinaga huo muda.
Labda itokee nimeenda sehemu kwenye show kubwa ndo naweza nikawa niko na bouncer, lakini ile muda wote na rolls na mabouncer ni kwa sababu mimi mwenyewe na walinzi wangu tosha, hawezi kunifanya mtu kitu chochote. Kwa hiyo ndio maisha kama unayosema, maisha show off. Kwa hiyo mwisho wa siku unajua kila msanii ana mawazo yake, kila mtu anaishi anavyofikiria yeye. Kwa hiyo mimi naishi simple life. Na ndio maana mimi niko huru, yani nakuwa naishi na kila mtu vizuri. Yeah.
Lakini kumbuka Beka Title, wewe ni msanii mkubwa sasa hivi, lakini hapa tunapozungumza hapa tungeona mabouncer huko nyuma huko wamekuzingira kwamba huyu mtangazaji labda anaweza kumfanyia kitu kibaya Beka Title. Kwa hiyo tumwekee ulinzi hapa mwanamuziki wetu huyu.
Hamna, mbona Alikiba anakuaga kwenye show na interview kibao, hamna mabouncer. Hiyo ni hulka tu ya mtu. Mtu mwingine anataka ile attention. Unajua mimi sipo hivyo. Kwa hiyo mimi naamini sana kipaji changu na kazi yangu. Kwa masuala mabouncer ni mambo tu. Itokee labda naenda kwenye show tena niambie bwana watakusimamia. Kimi mwenyewe simuogopi mtu wala hamna mtu akunifanya kitu chochote. Mimi mwenyewe timu yangu nilikuwa nayo mabouncer tosha. Mtu akizingua tu hapo hapo anamalizwa basi. Nakwambia.
Beka Title. Mzee umefunguka madini.
Serious nakwambia, yani sipo hivyo mimi. Mimi hata unikute kwenye show ni wapi, unikute na bouncer, unikute na nani. Mimi mwenyewe nipo. Ukijichanganya umetuzingua na sisi tunakumalizia mchezo hapo hapo. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa hiyo kwenye muziki kila mtu ana hulka yake. Mwingine anapenda mabouncer, mwingine hapendi. Yaani binadamu kwa sababu tuko tofauti. Yeah.
Lakini huoni kwamba kutokuwa na mabouncer kama kuna kuchelewesha hivi wewe kutambulika, kwa sababu ukiwa na mabouncer watu lazima washangae ni nani yule ambaye anakuja na mabouncer hawa, hebu tuangalie Beka Title huyu.
Haina maana. Kwanza ndo mambo yao mimi sitaki. Mambo sio fulani na mimi mambo yao sinaga, mambo kulindwa lindwa sitaki ya mambo. Sipo hivyo. Siwezi yani kwanza, yani automatically sipo hivyo.
Kwa sababu ya CV yako kwamba wewe ni mwanamuziki.
Vitu vya kujilinda unaweza ukawa navyo. Kuna vitu vinauzwa, silaha zinauzwa nini, unaweza ukawa uko nayo, sio lazima uwe na bouncer. Bouncer sasa haina haja ya bouncer. Mtu akijichanganya ndio hivyo.
Acha mambo yako wewe.
Haki ya Mungu nakwambia, kwa sababu sina muda kutembea na mabouncer wa nini? Yani siwezi, yani sina hivyo. Labda nimekwambia itokee, unajua kuna show zingine promoter anavyokuandalia show anaandaa mpaka mabouncer bana huku, kwa sababu inabidi awakupe kidogo ulinzi. Pia ni vizuri pia sometimes kuwa na mabouncer, lakini inategemea uko nao wapi na kwa muda gani. Eti sio kwenye interview kama PTV hapa amenifuata eti mabouncer wamezunguka. Tuko tunaenda sehemu kwenye show labda kubwa, unajua uwanja wa Taifa kuna zogo pale, mabouncer ukipewa nenda nao pale haina shida. Lakini pia sio lazima sana kwangu mimi, haina umuhimu sana.
Hautaki kabisa mambo ya mbengere.
Sina mambo mengi. Mimi naamini sana kipaji changu, mziki wangu, watu wapende mziki wangu, basi hivyo.
Sasa vipi feedback zikoje? Ngoma hii imeshaingia sasa kwenye platform zote. Feedback zikoje kwa mashabiki zako, lakini pia wale watu ambao umeshirikiana pamoja kufanya hii ngoma?
Mimi nashukuru Mungu, KC Media ni watu ambao wananisupport, studio iko Gongo la Mboto na producer anaitwa J Drama, ni watu ambao wananisupport pia kwa kipindi hiki. Alafu pia isitoshe na ngoma zingine zinakuja, nimesha shoot baadhi ya video. Kwa hiyo sasa hivi sitaki kuchelewa sana, kwa sababu mwaka jana ulikuwa mwaka mzuri, lakini sasa kuna majanga mengi kama corona, manini, makampeni. Kwa hiyo tunaangalia na mwaka huu kama tumeanza na hii video mimi na wewe, kwa hiyo watu wakae mkao wa kula baada kama mwezi au baada ya wiki 3 ndio ngoma nyingine tena. Yeah.
Hivi ngoma Mimi na Wewe ulimwimbia mama watoto ama tu ni wewe mwenyewe uliamua kuja na ujio huu?
Idea tu, idea nimekaa tu kichwani nikafikiri, sababu unajua msanii unakuwa na vitu vingi ambavyo vimefanyika. Unaweza kuwa kuna kitu kimekutokea wewe au kimenitokea mimi au kimemtokea mtu mwingine, mimi nikafikiria nikapata idea, lakini ni idea tu ilikuja kichwani. Yeah.
Idea imekuja kwa kishindo kwa sababu tumeona mpaka kichwani kuna bridge.
Mbona bleach naikaga, kuna muda naeka afu kuna muda pia kuna muda sieki.
Sawa sawa.
Yeah.
Kitu gani ambacho Beka Title wagu nakifanya kwamba na ili kikutambulisha kwamba wewe ukipita hapa watu wanajua wewe ni msanii Beka Title kapita?
Watu wakikuona tu muonekano umependeza, special nini, ukiwa yani appearance yako mtu akikuona anajua kabisa Beka Title yule kapita. Na ndio maana mimi kama hivi kwenye interview unanikuta nimevua na bleach, lakini nikitembea bila bleach hivi watu wanarahisi sana kunijua fulani Title yule kapita hivi. Ndio maana muda mwingi unakuta bana kofia nimevaa basi. Kwa hiyo nikiwa kama hivi kwenye interview navua kofia watu wanione, nikiwa na movement zangu napiga kofia ili kuepusha zile kelele kelele. Sometimes unajua unakuwa na mizunguko, ukiachana na sanaa unakuwa na mizunguko yako ile ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo unahitaji uwe huru. Sasa ukiwa umejiachia ile sana mawani, sio mabichi, unatembea ile, kwa hiyo ile rahisi mtu kukufahamu. Lakini ikiwa niko zangu simple, labda nimeshuka zangu kwenye bajaji au Uber, naona Title ile pale poa, fresh, simple, na hata movement unaweza ukazifanya kiurahisi zaidi, tofautisha na vile watu wakikuona kabisa msanii fulani yule.
Sababu utashindwa hata kwenda Kariakoo kufanya hata kitu chochote cha shopping manini, sometimes unakuwa unashindwa. Si unajua eh?
Kwenye platform wanaweza akakupataje ili kuweza kwenda kucheki ngoma yako Mi na Wewe?
Instagram natumia BEKATITLE_TZ. Mtu akiingia hapa atakuta link kwenye bio, utabofya pale, utapelekwa moja kwa moja mpaka YouTube. Facebook natumia Beka Title, Twitter natumia Beka Title. Kwa wapenzi wanaofuatilia, ila msisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube. Hilo ndo swala muhimu, ngoma zote ziko pale. Ila msemo ni ule ule sasa hivi, back to back, jiwe juu ya jiwe, video juu ya video, ndo tumeanza na ngoma hii. Kwa hiyo support yenu ndo kitu muhimu sana. Kama hivi PTV leo imekuja kunitembelea, nashukuru sana kwa support. So mashabiki pia mnipe support. Yeah.
Sasa nikurudishe samani, nikurudishe nyuma kidogo. Muda mwingi sana tujaona collabo Beka Title na wasanii wengine kama akina Barnaba. Bila shaka sasa hivi ni muda mrefu sana, miaka 7 imepita hujawahi kufanya ngoma na Barnaba. Kwa nini umekaa muda mrefu kiasi hiki?
Inategemea pia. Msanii unaweza kufanya naye nyimbo kama sijui tunaishi kama marafiki sometime. Kwa hiyo kama labda nimefanya Barnaba ndo nifanye naye, nimefanya collab mwaka jana, nimemshirikisha Amini huyu dem. Imeenda imefanya vizuri. Kwa pia watu wategemee pia ngoma zinazokuja, pia kuna kama nilivyosema mwanzo na collab nyingi ambazo nishazifanya. Kwa hiyo watu wakae tu mkao wa kula, zote wataziona. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee makolabo kibao.
Mengi video, yani na ngoma nyingi na collab nishafanya za kutosha na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wakae mkao.
Fanya collab na Diamond.
Ikipatikana nafasi pia, kwa sababu ni mshikaji wangu pia, ikipatikana time pia tutafanya kitu. Kwa sababu sometimes yeye mwenyewe anakuwa yuko busy na mambo yake na mimi pia nakuwa niko busy, lakini kama inapatikana muda na time tunafanya.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania. Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe.